Neno la Mungu linasema katika Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Naenda kumaliza sasa. Neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu, Bwana anasema mimi nitaingia kwake, na anasema atakaa na wewe, na anasema atafanya makao ndani yako, na anasema atakula na wewe. Hebu mwambie mwenzako, Yesu anabisha hodi, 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 hodi Dar es Salaam. Jamani, haleluya! Yesu kwa mkono wake anagusa hodi, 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 hodi kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kisa fulani. Hebu sema ehe. Kuna askari mmoja, nilipata ushuhuda huu kutoka kwa mhubiri mmoja wa Injili, na mimi nataka nishuhudie ushuhuda huu kwako. Anasema kuna askari mmoja alikwenda vitani. Baada ya kwenda vitani akatekwa mateka, na kule nyumbani alikuwa na mke, na mke wake alikuwa anaitwa Magreth. Akiwa huko alikotekwa, akaendelea kupitia kwenye mateso kule alikotekwa kama mfungwa wa vita, akapitia kwenye shida nyingi, lakini siku zote dua yake na maombi yake aachiwe arudi nyumbani kwa Magreth, kipenzi cha moyo wake. Akakaa huko kwa muda wa miaka 5. Siku moja mkuu wa gereza la wafungwa hawa maaskari akaja na orodha ya watu ambao wanapaswa kuachiwa huru. Akasoma yale majina, jina la kwanza mpaka la mwisho, lakini jina la askari huyu mume wa Magreth halikuonekana. Usiku ule alilia sana kule gerezani. Mimi nilidhani leo ninaachiwa nikamwone Magreth. Sasa wenzangu wameachiwa, mimi nimebaki gerezani. Kesho yake mkuu wa gereza akaja tena na orodha nyingine, akasema jamani, nina orodha nyingine. Akasoma ile orodha, na kwa bahati njema jina lake likawepo katika orodha. Akafurahi sana kwamba nakwenda nyumbani kumwona Magreth. Akaondoka, akaanza safari ya kusafiri na akafika kwenye mji wake usiku. Alipofika usiku, akaenda mpaka kwenye nyumba ile waliokuwa wanaishi na mkewe. Alipofika pale, akaanza kubisha hodi, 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 hodi. Baada ya muda si mrefu, akasikia hatua za mtu anayetembea ndani, na yule mtu anayetembea ndani, zile hatua alijua ni za Magreth. Akasisimuka kweli kweli kwenye moyo kwamba la, sasa mambo yamenoga, maana Magreth ndio huyo anakuja kunifungulia mlango.
Magreth kumbe kule ndani alikuwa na mshikaji mwingine. Alipokuja pale, mume wake akafungua ule mlango, akamwangalia mume wake amesisimka. Magreth kama kichaa, unajua kichaa cha kumwona Magreth. Magreth. Magreth yeye kwa hasira akarudisha ule mlango baada ya kumwona mume wake mpaa, akarudi ndani kulala. Akarudi ndani kulala. Ndugu zangu, Bwana asifiwe sana. Nataka niulize ndugu zangu, unajua yuko Mungu mbinguni anayetupenda upeo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuliko huyu askari anavyompenda Magreth. Maana Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Mungu anadhihirisha pendo lake kwetu kwa kuwa yeye alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hebu piga makofi kwa pendo la Mungu Baba kwa mwanadamu. Mungu anakupenda, Mungu anatupenda, lakini amefungiwa nje ya maisha ya mwanadamu. Amefungiwa nje na maisha ya mwanadamu. Badala ya mwanadamu kumtii Yesu na kumpendeza Yesu, badala ya mwanadamu kumtii Mungu na kumpendeza Mungu, mwanadamu ameweka washikaji wengine ndani yake, akidhani wale washikaji ndiyo msaada wake, badala ya Mungu aliyemuumba, badala ya Mungu aliyemhuruku, badala ya Mungu aliyemfanya. Hebu muulize jirani yako, wewe umeweka mshikaji gani huko ndani anayekuzuia kutembea na Yesu, anayekuzuia kuishi na Yesu, anayekuzuia kumpenda Yesu na kumtumikia Yesu? Naomba muulize, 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 mwambie wewe umeweka mshikaji gani huko ndani? Unajua kuna mfugaji mmoja. Huyu mfugaji anapaka pale nyumbani na ana mifugo. Alipokwenda huko porini akakuta katoto kachui kameachwa pale na mama yake. Huyu mfugaji akaona la, huyu ni paka wa porini, hakujua kwamba ni chui. Basi akamleta nyumbani acheze na paka waliopo pale nyumbani. Lakini yule chui akaendelea kukua, akaendelea kukua, anasema lo, huyu paka ni wa pekee, ana madoa mazuri kuliko wale wengine nilionao hapa nyumbani. Akaendelea kukua yule chui, anasema la, huyu paka ni wa pekee, ni mkubwa kuliko wote waliopo hapa nyumbani. Siku moja yule chui hakulishwa chakula kwa wakati na njaa ilimshika, na chui akageuka kuwa chui, akamlalua yule baba, akamla kuwa kitoweo cha maisha yake. Huyo mshikaji ambaye unamtunza huko ndani, huyo ni muuaji. Shetani ni muuaji. Shetani ni chinja chinja. Kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuiba. Nasema shetani ni muuaji, ni chinja chinja, maana mshahara wake ni mauti, mshahara wake ni jehanamu, mshahara wake ni moto wa milele. Leo katika ibada hii Ya mlipuko wa ibada. Mungu anawaita wote tuliopo hapa kumfukuza mshukaji huko ndani, kumfukuza mshikaji huko ndani. Huyo hakutakii mema, atakupeleka jehanamu kwenye moto wa milele na milele na milele na milele na milele. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia nitaingia ndani yake, nitakaa na yeye. Yesu akiingia katika maisha yako ataponya maisha yako. Yesu akiingia katika maisha yako atayabariki maisha yako. Yesu akiingia katika maisha yako atakufanya kuwa mtu mpya. Yesu akiingia katika maisha yako atakutoa mautini na kukuingiza uzimani. Na nataka ufahamu, Yesu peke yake ndiye njia na kweli na uzima, na hakuna binadamu aendaye kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Fungua moyo wako, mpokee Yesu leo. Achana na mshikaji kwa jina la Yesu. Achana na dunia na mambo yake kwa jina la Yesu. Achana na dhambi katika jina la Yesu. Achana na matendo ya mwili katika jina la Yesu. Mrudie Yesu leo na mpokee Yesu leo. Tusimame.